Biashara asilimia 80 Kenya, 80% ya biashara yote inafanywa na micro, small and medium enterprise, na hawa watu hawana security, hawana title deed. Lazima tuweke pesa ya serikali hazina maalum ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wainue biashara yao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githongo, iko makosa gani tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga? Iko makosa gani tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya hawa bodaboda? Tunaelewana? Ndio tunasema mwaka ujao tunataka kutengeneza Kenya ambayo itainua kila mtu. Tunaelewana? Na jambo la tatu nataka niwaambie, mimi nimekuwa waziri wa kilimo, najua vile ya kuinvest pesa ya umma kwa mambo ya kilimo. Na ninasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo. Tusaidie mkulima azalishe chakula ya kutosha. Tuhakikishe ya kwamba mkulima wa chai na wa kahawa na wa maziwa wanapata bei ya sawasawa. Tufukuze mabroka, tuondoe makatel ili mkulima apate haki yake na pia tupate chakula hapa sokoni kwa bei nafuu. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Sasa watu wa Githongo, mimi niko na swali tatu. Mtanisaidia kujibu? Niko na maswali ngapi? Mimi nauliza nyinyi, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya si tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupangie ajira wa vijana na tupange biashara ya hawa watu wadogo tuinue, na tusaidie mkulima atuzalishie chakula, tuondoe njaa, ndio tufukuze umaskini. So mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wa kusema tubadilishe uchumi nione wale wa uchumi.